Pole sana mdogo wangu Tony. Nadhani kwa sasa moyo wako utakuwa na amani baada ya kuona ile ambalo ulitaka kuliona. Kuna chochote ambacho unataka niweze kukusaidia ama kukupatia mawazo? Niko hapa kakaako kwa ajili yako.
Shukrani sana kakaangu. Kama usingenileta hapa, sijui ningewezaje peke yangu. Hakuna kitu kingine, moyo wangu umeridhika. Umeona mahali ambapo mama yangu alipolala. Nadhani nitakuwa nakuja hapa kila wakati kuweza kuja kutizama. Kiukweli siwezi kuchukua hata majivu kwa sababu siamini kama ni ya mama yangu. Naweza nikawa nimechukua majivu ya mtu mwingine.
Huna haja ya kunieleza hilo Mr. Tony. Mimi nimejionea kwa macho. Lakini pia nikupe hongera kwa kuweza kusafisha nafsi yako. Najua mimi na mama yako tulikuwa hatujazoea kukaa na kuzungumza sana, lakini nilikuwa na mheshimu kama mama yako mzazi. Mdogo wangu, hauko peke yako, wala usiogope. Tutakusaidia, tutakushika mkono, na pia nitaendelea kuwa karibu na wewe ili kuweza kukupatia mawazo pale utakaponihitaji.
Thank you so much bro. Thank you so much. Isaac, umekuwa kama kaka kwangu, ni kama ndugu yangu. Unajua Isaac, kinachoniuma zaidi ni mama alipobeba ujauzito wangu, walimfukuza. Kwa hiyo hata ndugu zake hawakuwahi kuwa karibu na mama, hata familia yake pia. Mama alijiamulia tu maisha yake ya kwake peke yake. Tuliteseka mwanzoni, na ndio maana niliamua kupambana ili kuweza kuiokoa familia yangu, kuweza kuipambania familia yangu, kuweza kuitoa familia yangu katika dhiki ambazo tulizokuwa nazo, na familia yangu alikuwa ni mama yangu.
Everything will be okay.
Hivyo mwanamke, unanitafutia kitu gani lakini? Stari mimi na wewe tulishamaliza hizo habari. Kama ni talaka ulinipatia, kama ni kazi ulinifukuza. Unanifuatilia nini? Kwa nini usiniache nikaendelea vyema na maisha yangu?
Baada ya kile ulichokifanya kwangu Raki, unataka nikuache uendelee na maisha yako? Umesahau? Yaani kumbe ulikuwa ni msaliti kipindi chote hicho. Ulikuwa ni msaliti, unatafuta information ili uweze kuleta kwa Tony Enterprise.
Maria, nilichokifanya kwako ni kipi? Nilikuoa kwa upendo. Nilikuwa kama mwanamke katika nyumba yako, kwa sababu ulikuwa hufanyi kazi yoyote. Mimi ndo nilikuwa nafanya kazi, na bado ofisini nilikuwa nafanya kazi kupita mtu yoyote yule, na bado mshahara mliokuwa mnanilipa ulikuwa kidogo. Ni wema gani ambao uliwahi kuufanya kwangu? Utasema kwamba kwa sababu niliishi katika jumba lako la kifahari, lakini unasahau mimi nililishughulikia hilo jumba la kifahari. Mshahara wangu ulikuwa unachukua nusu hata kabla ya kufika kwenye akaunti yangu. Hilo ulioni? Mimi nilikuja kuchunguza taarifa gani? Mimi nimeenda kwa Tony kuomba kazi kama wanavyoomba watu wengine.
Sikiliza nikwambie wewe kibaraka wa Tony. Usiniambie maneno ambayo mimi najua kabisa unanidanganya, unanilaghai. Ni nani anaweza kukuamini baada ya siku chache mimi na wewe kuachana, eti boom, ukakutana na Mr. Tony, ukaweza kupata kazi, maisha yako yakawa mazuri tu hivyo, bila kumpatia taarifa za msingi? Sote tunajua matajiri wa hapa mjini sio rahisi kuweza kuingia katika kampuni zao hivyo. Umesahau na mimi nilikuwa na kampuni. Sasa kwa sababu uliamua kujachezea maisha yetu, na mimi nitakuonyesha namna gani ninavyochezea maisha yako. Inabidi uache kazi kwa Mr. Tony.
Wewe ni kama nani? Unaniambia kama nani? Yaani unaniambia mimi nikaache kazi kwa Mr. Tony? Like how? Who? Niache kazi ambayo inaweza kunisimamishia maisha yangu mimi na dadangu tukaweza kuishi vizuri. Ulifikiri kwamba maisha yangu yatamalizika baada ya wewe kunifukuza na kuninyanyasa? Mlifikiri kwamba kwa kunitumia mimi kama takataka maisha yangu ndo yatakuwa yameishia hapo? Maria, bado hujaona joto la jiwe. Kama mnafilisika, that is none of my business. Na bado. Kwa hiyo unamaanisha kwamba on Saturday tunatakiwa tuhame katika hii nyumba, si ndivyo mwanasheria?
Ndio Gordon, na itakuwa ni vizuri ukaweza kuhamisha vitu vyako ambavyo unataka kuhamisha kabla hawajaja kuharibu. Gordon.
Pole sana kakangu. Sikujua kama huu ndo utakuwa mwisho wako, lakini hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kufanyika kwa sababu tayari hali imeshakuwa mbaya, na mimi nimekuja kukutaarifu tu mapema na kukutakia kila la heri. Inasikitisha baada ya juhudi zako zote ulizozifanya.
I'm so disappointed, Paul. I'm so disappointed on myself. Sijui kwa nini nilimwamini mke wangu pamoja na mtoto wangu katika kuendesha kampuni. Sijui kwa nini sikuweka watu wengine ambao wana qualification ambazo zinaweza kusaidia kampuni yangu ikaweza kuendelea. Look at me now. Sina mahali popote pa kwenda. Hata nikitoa hivi vitu, nitavipeleka wapi? Labda rafiki yangu aweze kunipatia msaada, niweze kuviweka nyumbani kwako.
I wish I could help, lakini kwa kweli hapana. Mimi nyumba yangu ni nyumba ndogo. Sikujaliwa kupata nyumba kubwa kama hili, na sina store. Na tayari kumeshajaa. We tafuta tu Gordon, utapata ndugu zako huko, jamaa, marafiki wengine, wa mtu mkubwa bwana. Hata kama mambo yameenda ndivyo sivyo, lakini still bado ulikuwa na watu. Kama ulikuwa unatengeneza connection nzuri, lakini mimi nitashindwa.
Ni sawa, nimekuelewa. Katika time kama hii, hakuna mtu yeyote ambaye anatakaga kuwa na mtu ambaye ni failure kama alivyokuwa Gordon. Paul, we used to do business na umekuwa mwanasheria katika kampuni yangu kwa muda mrefu. Nitoe tu shukrani zangu za dhati za kile ulichokifanya, lakini unfortunately hakikuzaa matunda. Nashukuru kwa taarifa.
Kikahaba cha bei ya jioni. Nimekutana nako tena. Kumbe bado upo. Eh? Hujabadilika. Unatafuta wanaume wengine huku usiku huu, unatafuta wanaume wengine waweze kukupachika mimba. Alafu uanze kuwaletea matatizo, ama unatafuta mahali pa kujirahisisha kupata chakula.
Najua hasira yako inapotokea. Na kama unafikiri kwamba unaweza kumtikisa Amanda, sivyo rahisi kama unavyofikiria. Amanda ameshapoteza vingi sana. Hana chochote cha kupoteza kwa sasa. Sasa kwa taarifa yako, kama unafikiri kwamba mimi nakuogopa kwa sababu ya hivyo vichenji vyako ulivyotoka navyo huko ulivyotoka vya kuja kumrubuni Peter, mimi sio Peter. Naitwa Amanda na najiamini, sio ule mwanamke uliyemuona pale kipindi cha ujauzito.
Kweli umeenda, umejipanga upya, umejitahidi kuakti mbele yangu, lakini ngoja nikwambie kitu wewe, mwanamke ambaye unakaa unasubiria kuweza kupatiwa kila kitu na mwanaume, na ndio maana utaendelea kutumiwa na kutupwa huko kama mzoga. Watakutafuna na kukutema kama Big G. Have money, tafuta pesa eh? Angalia sisi tunaweza kumpata mwanaume yeyote tunayemtaka. Kwa sababu gani? We have money.
Hautonitishia mimi hata kidogo. Hautonifanya nijisikie vibaya. Hata mimi nitazipata hizo pesa kwa wakati wangu. Na kwa taarifa yako, kama unafikiri kwamba nateseka, yale mateso niliyavua pindi nilipovuka ule mlango wa nyumbani kwa Peter, nilipoachana na mawakala wa shetani, wewe pamoja na Peter mnaweza kuendelea na maisha yenu vizuri mnavyotaka, wala hata sijali kuhusiana na nyinyi, na mkumbwe na kifo kibaya.
Sina haja ya kupambana na hii nguchiro ndogo. Nina kazi nyingi sana za kuweza kufanya na nina matukio mengi sana ya kuweza kukamilisha. Huyu ni mtu mdogo sana sisimizi, anaongea katika sauti ya maumivu na hana chochote cha kuweza kunifanya. Walitegemea kwamba mimi ningeweza kumwacha huyo mtoto akaweza kuzaliwa eti mtoto wa Peter na mwanamke mwingine kabla sijafanya maisha ya Peter yaweze kuharibika. Ola, sio mimi Zaka.
Umetoka wapi dadangu? Unajua huko nje sio salama sana, wale mashetani bado wanatuinda, na hapa ninapozungumza huwezi kuamini, yaani Maria ananifuatilia kama mimi sijui nisemeje.
Nilitoka kutembea, lakini hata mimi nimekutana na ule mwanamke wa Peter.
Kaanza kunirushia vijembe akafikiri kwamba nitakuwa mnyonge. Lakini mimi sio mnyonge tena. Raki, hatuna haja ya kuogopa. Kwani tunaogopa watu? Kwani tunaogopa watu ambao hawana faida katika maisha yetu? Kama ni mateso waliotupitisha ilitosha. Tumepata msaada kutoka kwa Tony. Kwa nini tusisimame kwa miguu yetu? Raki, mimi niko tayari. Hata kazi nataka nianze Jumatatu.
Kuna kitu chochote ambacho amekufanya ama amekuambia kitu kibaya ama amekutishia? Kwa sababu Amanda dadangu, siwezi kumruhusu mtu mwingine yeyote akaweza kukunyanyasa tena. Tumenyanyasika vya kutosha. Kama ni mapito tumepitia vya kutosha. Kama ni misalaba tumeibeba ya kutosha. Sasa hivi ni muda wetu wa kupambana na kuweza kusimamia maisha yetu. Ni muda wa kuwa karibu na watu ambao tayari wanatupa mkono na kuweza kutusapoti. Hizo takataka nyingine ni muda sasa wa kuweza kuzisafisha.
Huna haja ya kuwa na wasiwasi Raki. Mimi mwenyewe sio yule Amanda niliyepita. Hakuna mtu ambaye anaweza kunifanyia kituko kingine chochote wala akanipatia maumivu kama niliyokwisha yapata. Kama ni mafunzo nimeyapata vya kutosha na nimejifunza vizuri tu. Niko tayari kuweza kuyabeba maisha yangu na kuweza kuendelea mbele. Niko tayari kuweza kufuta kila kitu katika akili yangu na kuweza kuendelea mbele. Lakini mtu yeyote atakayejaribu kunigusa atajuta na atajua kwamba amekutana na simba jike.
Nimefurahi kuweza kusikia kwamba unaweza kujisimamia wewe mwenyewe. Lakini dada yangu, pale utakapoona umeshindwa, kaka yako niko hapa. Itakusapoti 100%. Na naamini kabisa, sina mashaka na Mr. Tony pamoja na Isaac. Ni watu ambao wanatupenda na kutujali kwa dhati. Hawawezi kutuacha tukapata maumivu.
Sijui ni kabati gani hao mabosi huwaga wanaweka pesa, kwa sababu mimi nachotaka nichukue pesa yangu tu na pesa ya nauli. Siwezi kuondoka hapa bure. Hawa mabosi wanaweza wakaniacha mimi hapa wakaondoka wakakimbia. Nitaenda wapi mimi Mera? Sina hata senti 5 iliyotobolewa. Eh? Inabidi nichukue cha kwangu mapema niweze kuondoka. Hawa hata hawajali. Mimi nimekuwa nikiwapikia bwana, nawapikia kila wakati, hata kujali hawajali, naunguza vidole vyangu vya bure. Na ni lazima niweze kutoroka. Tena asubuhi na mapema. Ana mwanangu, sifurahishwi na tabia yako. Sikukukuza na kukulea kwa tabu namna hiyo, uweze kuja kukaa na kuanza kukimbizana na wanaume ambao hawakutaki. Mwanangu, huyo mwanaume sio riziki yako. Huwezi kukaa na kumwongelea masaa yote hayo. Nakwambia njoo tulale, hutaki kulala. Una kazi ya kukaa na kuanza kuwaza, sijui amepanda, ameshuka, ameenda. Huyo mwanaume hakutaki mwanangu. Ni maneno gani mama nitakayokuambia uweze kuyaelewa? Unajua mama, mimi nimeshachoka, kwa sababu mimi niko nafikiria vitu vyangu, alafu umekaa unaanza kufikiria vitu vingine. Huyo mwanaume akiwa na mimi katika haya maisha mama, na wewe si umefanikiwa eh? Mama, nimejitolea kwa huyo mwanaume kwa muda mrefu sana, na sio kwamba alikuwa ajui, alikuwa anajua, licha yeye kuwa rafiki na mimi eh? Unafikiri nilikuwa naye karibu kwa sababu gani? Niliona kwamba tunaweza kutoka kimaisha, lakini mama haja niachie hapa. Hapana, hata mimi nimemsaidia pia kutafuta. Mwanangu, hebu rizika na hivyo kidogo unachokipata eh? Uliwahi kuona mtu ambaye amekufa akashushwa na mali zake zote? Hizo mali unazokimbilia na kuzililia utazipeleka wapi? Unapata chakula, kula mwanangu, ushibe. Unapata sehemu ya kulala, lala vizuri. Unapata sehemu ya kufanya kazi, fanya kazi kwa bidii. Na kama unataka kutafuta, tafuta vya kwako, usitegemee vya mtu. Vya mtu siku zote vinakuja na gharama mwanangu. Ni lini nitakwambia uweze kunisikia Ana? Nadhani mama, mimi na wewe tuko katika ukurasa mmoja. Wewe kuna vitu vyako ambavyo unavyoviwaza ambavyo mimi siviwazi. Umezoea maisha ya aina hii, mimi siyataki maisha ya aina hii. Mama, tunatofautiana. Enzi ulizoishi wewe ni tofauti na mimi nilizoishi. Mama, sio kwamba eti napigania kitu ambacho sijakitafuta. Ile kampuni mimi nimejitolea. Nadhani hata nikikueleza hutuelewa. Wewe lala kwanza, tutaongea kesho asubuhi.
Ujumbe upo.
Ah, Zakala, kwani leo huku nyumbani hakujapikwa?
Kupikwe na nani? Kuna mfanyakazi wako ulimleta hapa kuweza kukupikia? Ama kuna kimada umekileta?
Ama ulikuwa unategemea mimi niweze kuharibu urembo wangu kwa kuingia jikoni kuweza kukupikia Peter? Wewe si una mikono? Eti au utakuwa unasema kwamba ulitoka kazini, ulikuwa unafanya kazi ngumu sana, unashindwa kupika? Ah, jamani, sikudhani kwamba nilikuwa nimeolewa kama jiko la kuja kupika wakati mwenyewe mikono unayo. Tafadhali hebu achana na mimi, niulize maswali ya msingi. Maswala ya chakula ni tumbo lako.
Mbona kadri siku zinavyoendelea kwenda, Zakala unazidi kubadilika? Sio Zakala ambaye niliyemjua. Zakala, kama unipendi ni bora uniache tu kuliko kunifanyia vituko vya namna hii. Tunaweza tukawa tu wafanyabiashara wawili, lakini kuliko hivi ambavyo unavyonifanyia sielewi. Yani nikija nyumbani ni nini nitarajie? Kwa sababu kila siku nakutana na mtu ambaye ni mpya kabisa, ni wa tofauti. Ni nini hiki? Maana yake ni nini Zakala? Nashindwa kuelewa.
Nadhani majibu unayopita, wewe sio mtoto mdogo eh? Au kamchukue Maria, anaonekana amefilisika kwa sasa, anaweza kuja kukupikia. Ama ule changudoa wako eh? Ukamchukue ambaye mlikuwa mnatafuta naye mtoto. Mimi Zakala ni mrembo sana kuweza kuingia jikoni. Tafadhali, una wanawake wengi sana ambao wanaweza kukupikia, lakini sio Zakala. Na kama niliwahi kukupikia, oh jamani, nisamehewe.
Huna haja ya kunikumbusha huko nilikotoka. Tayari hizo ni kurasa ambazo tayari nimeshazifunga. Hata wewe Zakala una kurasa zako ambazo ulizifungua na kuzifunga. Huwezi kuniambia kwamba huko nje ulikokuwepo ulikuwepo tu hivyo. Mimi nakujua vizuri Zakala. Usiniadhibu kwa makosa ambayo tayari yalishapita. Nimeelewa sasa.
Kama umeelewa bwana, hilo ndo litakuwa la msingi. Nadhani hautoniuliza tena maswali ya kipumbavu. Maria, umerudi katika pombe na kuvuta sigara? Manake hizo ndo harufu ninazozisikia. Yaani umeniacha mimi hapa, unatudanganya, unaenda kutafuta suluhisho, kumbe umerudia pombe na sigara. Hivi unafikiri kwamba pombe na sigara zitakutatulia matatizo ambayo uliokuwa nayo? Zitaweza kutuokolea hii nyumba? Maria, unajua mwanasheria amekuja hapa na kutuambia kwamba tunatakiwa wiki hii tuondoke katika hii nyumba. Eh? Wewe unachokijali ni sigara na pombe. Mom, I wanted to relax a little bit. Matatizo ni mengi. Wewe huoni? How you are happy about it? Mom, tunakwenda kuishia barabarani. I need a solution. Unajua ni solution gani ambayo unayoitaka? Mom, guess what? Mwanaume niliyemwamini amenisaliti. Na unajua adhabu yake ni nini? Kifo. Ishia hapo hapo. Huko unakoendelea kukutafuta, utaishia gerezani. Badala tukae tujipange na maisha yetu. Umekaa unamwaza mwanaume ambaye amewekwa kama kibaraka katika ofisi ya mtu mwingine. Unafikiri hivyo vipesa vyake vitatusaidia kitu gani? Ye mwenyewe hana mahali pa kukaa, amewekwa kama mzigo. Eh? Sasa hivi badala ya kukaa na kuanza kujipanga, mwanangu, tunakwenda kuzalilika. Huna marafiki wa kuweza kutusaidia. Eh? Huku unakaa unakunywa pombe, unavuta masigara. Leo iwe ni mara ya kwanza na ya mwisho. But mom, wewe uko na mume wako, mimi nilifukuzwa wa kwangu. Na unajua ni nini? I am lonely. Na mwanaume ambaye mwingine ambaye angeweza kunisaidia ni Peter. Unajua tulikuwa na mahusiano na Peter. Hata ukinipiga mama, maumivu siwezi kuyasikia. Nisisikie tena unataja jina la huyo mbumbumbu hapa. Huyo si mpenzi wa rafiki yako. Yaani unataka nitakupiga tena mara nyingine. Yaani kiukweli rafiki yangu, nimeshindwa kupata usingizi. Siwezi kupata usingizi hata kidogo. Kila nikimwaza Tony, yaani akili yangu nasikia kama vile inataka kukimbia mbio. Imelda, nisamee rafiki yangu, sina mtu mwingine wa kuongea naye zaidi yako. Nimejaribu kuongea na mamangu, lakini mamangu anaonekana hanielewi. Karne alizoishi yeye sio karne ambazo tumeishi sisi. Wewe unaweza kunielewa zaidi kuliko mamangu anavyonielewa. Lakini rafiki yangu Anna, utaendelea kuweweseka hivi mpaka lini? Eh? Haya mapenzi mbona yatakuharibu? Haya mapenzi mbona yatakufanya uweze kuchanganyikiwa? Eh? Inabidi ujisimamie maisha yako, kwa sababu angalau usije ukaharibu maisha yako eti kwa sababu ya Tony asiyekujali.
Mwanaume ambaye unakaa unamfuata kiasi hiko na kumwonyesha kwamba unampenda uweze kuishi bila yeye, ndiye ataendelea kukufanyia mabaya zaidi, utaendelea kuumia. Imelda, hebu sitake kuniuzi bwana. Mbona unaongea kama watu wa kale? Unaongea kama watu ambao hawana akili timamu. Imelda, wewe badala ya kuwa upande wangu unaanza kuongea kama watu wa zamani. Unajua kwa namna gani ambavyo mimi nimempenda Tony, na tayari nilishajipanga kuwa mke wake, na sidhani kuna kitu kinaweza kikabadilika. Nimejitoa sana, nimemshauri vitu vingi, miradi mingi nimempatia, yote hiyo nikijua kwa sababu tunaenda kutengeneza familia. Sasa Ana, rafiki yangu, umekuja kwangu niweze kukupatia ushauri, na bado tena wewe mwenyewe unaanza kukosoa ushauri wangu. Sasa umekuja kwangu kufanya nini? Kwa sababu rafiki yangu tumekaa hapa tunamdiskasi mtu ambaye hata hatujui yuko wapi, huko aliko ana hali gani, je, yeye anajisikiaje? Labda yawezekana yeye ana mipango yake. Sasa yani jamani, nachoka kuwa rafiki yako Ana.